Wewe unawezaje kukumbuka vitu vyote ambavyo unaviuza hapa, na wewe ukiangalia ni mtoto mdogo na miaka 8, hausahauki? Mbona nakuona wewe mdogo alafu una uwezo wa kukumbuka bei zote alizokuambia mamako. Kwa nini uko hivyo?
Kwa sababu mimi nilikuwa nasoma chekechea na nilikuwa nasoma shule ya private. Sababu sasa hiyo private tumefundishwa kwa sababu kama mfano nimewekewa hivi naweza nikavikumbuka vitu kwa sababu nishajua mama kanitajia bei, naweza nikaiweza bei, nikakariri vitu mama alivyoniambia vyote niuze, naweza nikakariri.
Sasa dadangu, maanake hujawahi sahau, yani nazi kama nazi pale ya 300 ukauza nazi ya 300 300 pale ukauza 200, au hujawahi kusahau eti?
Sijawahi kusahau.
Na unasoma la ngapi?
Darasa la pili.
La pili. Ana miaka mingapi?
Hmm?
Ana miaka mingapi?
Mimi miaka 8.
Hongera sana dadangu, kwa kweli nimekupenda bure. Yaani kwa kweli hata viazi hivi hapa kwa kweli nimekula, nimenunua kwa sababu nimekuona, yaani nimefurahishwa na moyo wako, kwa sababu ni ngumu sana kukuta watoto kama wewe wana uwezo wa kusimamia vitu kama hivi. Hivi nikuulize, hujawahi zidisha change?
Hmm?
Hujawahi zidisha change siku ambazo mama anakuwa anakuachia uuze hapa?
Sijawahi kuzidisha wala kupunguza.
Kwa hiyo wewe change ni zile zile, yaani mtu akichukua labda akikupa labda 5,000 alafu akachukua vitu vya 700 unamrudishia shilingi ngapi?
Akilipa 5,000 akachukua vitu vya 700 namrudishia 4,300.
4,300. Wewe kwenye mtihani wa hisabati ulikuwa unashika namba ngapi shuleni?
Chekechea mitihani yote nilishika namba 1. Darasa la kwanza nilishika kwenye hesabu namba 1. English nikashika namba 2, maana sijaikariri sana English. Na masomo mengine ndo nikashika namba 1, maana kwangu rahisi. Darasa la pili ndo tunafanya mtihani huu wa kufunga, ndo nataka nitegemee nipate namba 1 kama chekechea.
Kwa kweli nimependa akili yako sana, yani sio kidogo. Yani kusema kweli nikwambie kitu kimoja. Dadangu, Mungu akusaidie sana, umesikia. Lakini naamini wewe hata kama utakuja kusoma, yani hata kama labda utapata ajira, lakini naamini kwa moyo ulionao wa kuvisimamia vyote hivi, naamini wewe utafeli maisha. Hivi kwa hiyo unaweza ukafeli kufanya biashara? Hauwezi ukafeli eti. Kama chenji mtu amechukua vitu vya amekupa 5,000, amechukua vitu vya 700, sasa anarudisha chenji shilingi ngapi?
4,300.
Na akichukua labda akichukua labda vitu vya 600 alafu akakupa shilingi 10,000, unamrudisha shilingi ngapi?
Namrudishia shilingi 9,400.
Na 400. Sawa sawa, kweli mtoto mleavyo ndivyo.